Ili tukue salama na watoto wetu wakue salama.
Na wadau kutoka sekta ya elimu ya watoto wenye mahitaji maalum wamelalamikia changamoto zinazowakumba wanafunzi walio na ulemavu wakati wa michezo. Wakizungumza baada ya kukamilika kwa michezo ya kitaifa inayojumuisha wanafunzi wenye ulemavu iliyofanyika katika kaunti ya Embu, mwenyekiti wa kitaifa wa shirikisho la michezo ya wanafunzi walemavu Francis Manyala ameiomba serikali kuongeza mgao wa fedha zinazofadhili michezo hiyo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa michezo na sanaa katika Wizara ya Elimu Hassan Duale alisema serikali itaongeza ufadhili wa michezo ya wanafunzi walemavu, huku akitaja umuhimu wake katika kunoa vipaji na kutoa nafasi za kushirikiana baina ya wanafunzi hao.
We cannot underscore the role the co-curricular plays. It's much more. It develops an all-round child. It stimulates the child's growth. It enhances their social skills. They came from different backgrounds, from different regions. They have interacted, shared contacts, known friends, and they are giving them opportunity for interaction.
We have been here for all those days. We have had a very good activities, and we are even happy to have been crowned by our director, Field Coordination Services, that came to close our festivities. We have done well. However, we have a few challenges that we addressed that I hope our director shall address for us going forward. The numbers of athletes that come here are so limited that it doesn't give them enough time to exercise their talent. For example, if you bring in 20 athletes per discipline, then it becomes tricky because all 11 will go for football, 7 will go for volleyball, and then you don't have anybody for handball, and you don't have anybody for netball and other games.
Kwingineko, wakazi wenye ghadhabu kutoka